Nyamazeni.
Pale wapi?
Ndugu zangu waandishi, habari za mchana.
Nzuri.
Kama ambavyo msemaji wa klabu ameshaongea, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa na sintofahamu nyingi kwenye vyombo vya habari na pia mitandao ya kijamii. Nianze moja kwa moja swala la Beno Kakolanya. Beno ni mchezaji wetu ambaye alisaini mkataba wa miaka 2 mwanzoni mwa msimu huu ambao tunaendelea nao.
Kama sogea mbele kidogo ya mic. Sogea kidogo mbele. Please.
Maiki za bei rahisi ni.
Sio bei rahisi, gari iko mbele kwa tunakupiga
Lakini lilitokea tukio ambalo lilitokea la Beno kutokuungana na timu wakati naelekea Shinyanga kwenye mchezo wetu na Mwadui. Niseme tu kwamba ilikuwa ni swala ambalo alilifanya bila kuwa na taarifa ya uongozi, lakini baada ya hapo tulitegemea Beno kama Beno angeonekana kuelezea nini kilimsibu mpaka alipotoka national team hajaungana na wenzake kwa safari ya kuelekea Shinyanga. Ni wachezaji wawili ambao toka timu ya taifa hawajaungana na timu, lakini mmoja Kevin Yondan, sababu za kutoungana na timu zilikuja kupatikana na zikatosheleza maneno ya benchi la ufundi kwamba kwa nini hajaungana na timu. Lakini Beno aliendelea kuwa kimya bila kuonekana kazini, ilichopelekea baada ya muda kuandikia uongozi barua ambayo ilikuwa notice ya siku 14 kumlipa haki zake au kuvunja mkataba. Kama uongozi ilibidi tujaribu kufanya tu effort za kulipa stahiki zake kama ambavyo tunawalipa wachezaji wenzake. Kwa hiyo aliendelea kupata mshahara wake kwa miezi ambayo alikuwa anadai club. Lakini tukiwa tunategemea kwamba angejirudi na kueleza nini kimetokea na kujirudi kwenye club, bahati mbaya ni kwamba tulipata barua sasa ya mwanasheria ya kuinsist mteja wake anadai na anaomba kuvunja mkataba. Tulifanya juhudi kama ambavyo tunafanya kwa wachezaji wengine. Beno akawa amelipwa stahiki zake zote mpaka hapa tunapozungumza, na tuliwajibu wanasheria barua yao walioandika kwamba Beno mlichokuwa mmeandika anadai tumeshamlipa, kwa hiyo tunasubiri the way forward kutoka kwenu. Tulichokuja kupata kwa wanasheria wake ni barua nyingine ya msitizo ya kuvunja mkataba ambayo tumeipata siku ya jana. Kwa hiyo kimsingi swala la Beno laendelea hivyo kisheria, na hiyo barua yake ambayo ni ya kuinsist kuvunja mkataba tulipata siku ya tarehe 25, na sisi tulipokea tarehe 28 hapa klabuni, lakini barua tarehe 25 na inasisitiza kwamba baada ya kulipa stahiki zake kama alivyokuwa amesema awali, anahitaji bado kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo barua hii tumeshaipata na inaendelea kwa wanasheria wetu ili waweze kusema masuala ya kisheria yajibiwa kisheria, waweze kuwajibu. Kwa hiyo kimsingi msimamo wa swala la Beno ndio huo. Kwa hiyo niombe tu hizi hearsay za kwenye vyombo vya habari, za kwenye mitandao, mjaribu kuachana nazo. Kama alivyosema Dismas, waandishi mkiwa na jambo ambalo mnasitofahamu nalo, kabla hamjalitoa wasiliane naye, wasiliane na uongozi wa Yanga ili mpate maelezo ya kujitosheleza kuhusu swala husika. Swala lingine ni swala ambalo limetokeza kwenye gazeti moja siku ya jana, nalo liongelea kwamba viongozi Yanga wapige mabilioni na baadhi ya picha za watu zikatoka kwenye gazeti. Ni kweli ni swala ambalo kama uongozi limetufedhehesha, sababu pia ukiangalia kilichoandikwa juu alafu content ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niseme tu hivi vyombo vya habari kwa kweli kutafuta mileage kupitia Yanga ni kitu kibaya sana, sababu mnawapotosha wana Yanga, mnaipotosha familia nzima ya mpira. Wanajikuta kwamba wana Yanga ambao wana nia ya kuisaidia klabu yao haswa kipindi hichi kigumu ambacho tunakipitia, kwa wanapata message ambayo inawavunja moyo. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Nipende kuwaomba waandishi wa habari na vyombo vya habari muangalie vitu vya kutoa na kupeleka kwenye jamii.
Vitu ambavyo vinaharibu taswira ya taasisi tujaribu kuachana navyo. Sasa message kama ile, kuna watu pale ambao wamekuwa msaada kwenye timu hasa kipindi hichi kigumu, ambaye hata mtu mwingine hajawahi kuwa kwenye uongozi wa Yanga, anakuja kuandika kwenye front page ya gazeti, lakini ukiangalia content ndani ni vitu tofauti na alivyoviongea. Kwa hiyo niwaombe kwamba hilo swala wana Yanga, umoja uliopo sasa hivi na nguvu wanaoitumia kuisaidia club au kuisupport club waendelee nayo. Hizi habari za mitandao ambazo zimekuwa na upotoshaji mwingi kuliko ukweli halisia waachane nazo. Nadhani hichi kipengele kaimu wangu atakuja kukizungumzia kwa undani zaidi. Lakini pia swala hili la mitandao, kumekuwa na hearsay nyingi za kuhusu ubadhirifu wa viongozi wa Yanga. Hivyo ni vitu ambavyo havipo. Tulishaomba mwanachama yoyote ambaye mwanachama wa Yanga mwenye kadi ambayo iko hai aje klabuni, atapata kila kinachoendelea humu ndani. Hakuna shilingi yoyote inayoingia ndani ya Yanga. Hii ni taasisi. Taasisi, hela za Yanga hazipiti kwenye mfuko wa mtu, tunapita kwenye akaunti ambayo ni ya Yanga na kuna wahusika kwa kipindi ambacho tunacho ambao ni signatory wa zile account. Swala la uongozi ni kubariki yale ambayo yanatakiwa kufanyika, na maelekezo ya shilingi yote inayoingia Yanga inaenda kwenye huduma za timu, mishahara, signing fee, camp na mambo mengine ya kiutendaji. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga waache kufuatilia habari za mitandao, sijui kuna milioni mia ngapi imeingia kafu, viongozi wamekula, sijui kuna hela gani amekula. Hizo habari za upotoshaji, na naomba kabisa wazikatae kwa 100%. Na wana Yanga wawe watu wa kwanza wakiona hizo habari, wenye moyo na nia njema na klabu yao wafike klabuni, katibu yupo, mhasibu yupo, watapata clarification ya kila kitu ili kuweza kuondoa sitofahamu zinazojitokeza. Na nishukuru, tumekuwa na kikao juzi na viongozi wa magrupu ya maadimini wa Yanga. Ilibidi tukae nao tujaribu kuwaelewesha wao kwamba mnapopata habari ambazo hazitofahamu je kama maadimini, tafuteni uongozi ili wanayanga mwafikishie habari ambazo zina ukweli kuliko huu upotoshaji ambao mwingine unasababisha sasa ile morali ya watu kuisupport timu kwa hizi namba ambazo hizi juhudi ambazo tunazianzisha zififie. Kwa hiyo tumefanya nao kikao kizuri na watakuwa walimu wazuri na watatoa elimu nzuri kwa wanayanga ili hizi habari ambazo zina upotoshaji waweze kuzikemea kwa asilimia zote. Kwa hiyo niongezee tu kwamba hii namba ya simu ya akaunti ambayo imefunguliwa juzi, ambapo benchi la ufundi pamoja na wachezaji wakiongozana na katibu wetu Omar Kaya waliongozana pamoja Azam kwa ajili ya kutangaza hilo jambo. Ni jambo ambalo lina baraka za uongozi na hata account inasomeka Young African Collection Account. Sasa huwezi kufungua account bila club kuhusika. Kwa hiyo ni swala ambalo limeratibiwa vizuri na mwalimu kuwa signatory sio swala la kwanza Yanga. Shawahi kuwa na mwalimu Constantine Papi kakati akiwa mwalimu wa Yanga alikuwa mmoja wa signatory wa Yanga. Kwa hiyo ni swala ambalo lina baraka za uongozi. Hizi sintofahamu nyingi zinazoenea tulitaka tu icon kwamba nani tuwapeleke pale kuweze kuwakilisha hili kwa wana Yanga. Kwa hiyo nadhani Dismas ameliongea, nimeona niongezee kidogo hapo. Lingine tu pia nipende kuwaambia kama kweli ni wana Yanga au ni adui zetu, baada ya ile swala juzi kutangazwa na hata siku za nyuma, kumekuwa na watu ambao wamepata haki ya kuwa namba ya mwalimu. Wamekuwa watu wakitumia na muda wao kumwataki mwalimu, kumtumia message ambazo hazina afya kwa maendeleo ya club. Tumepata mwalimu ambaye amekuwa ni mwalimu, ni baba, ni mlezi, ameweza kuirudisha timu pamoja. Tumekuwa na ushirikiano mzuri kwa sababu secretariat, sisi viongozi tuliopo na benchi zima la ufundi viongozi wa mwalimu Zahera, tumekuwa na ushirikiano mkubwa. Ndio maana unaona tuna mafanikio tunayopata ndani ya uwanja. Kwa hiyo ushirikiano huu watu wasimvunje moyo mwalimu. Kama kweli ni wanayanga au ni adui zetu wanatumia njia ambazo sio nzuri kumwataki mwalimu, kumwambia anapora masuala ya uongozi, kumwambia anafanya nini, kwa kweli hawako sawa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga kwa ujumla, kama kwenye wenye tabia hizo waziache. Mwalimu amekuwa akitumiwa message ambazo kwa kweli sio nzuri kwa Kwamba anakopa nafasi za viongozi. Lolote analolifanya mwalimu linakuwa na baraka zote za uongozi. Kwa hiyo niombe wanayanga kwa ujumla yao, yote ambayo yanafanywa na uongozi, benchi la ufundi, wayape support kwa 100% kwa sababu yanafanyika kwa ushirikiano wa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba nimwachie dada yangu Siza hapa malizie.
Haongei.
Tuki.